Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu katika jina la Yesu. Karibu tujifunze tena kitu kidogo hapa. Kuna tofauti ya kukubali wito na kuitikia wito. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Kukubali wito na kuitikia wito ni vitu viwili tofauti. Kuitikia wito haimaanishi kwamba umekubali. Mtu anaweza akaitikia wito lakini akawa hajakubali. Lakini kila aliyekubali wito ina maana alianza kwanza kuitikia. Alianza kuitikia ndipo akakubali. Lakini si kila aliyeitikia ni kwamba automatically amekubali. Hapana, anaweza akawa ameitikia lakini hajakubali wito wenyewe. Tuangalie neno la Mungu kutoka Mathayo Mtakatifu sura ya 21 kuanzia pale mstari wa 28, tufuatane hapo. Lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu. Akajibu akasema, naenda bwana. Asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema, sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia, ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amin nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona hawa wana wawili. Kwenye Biblia ya Kiingereza tutaona yule wa kwanza ndo alikubali afu wa pili akakataa. Yule wa kwanza alikataa then akaenda, lakini wa pili alikubali lakini hakwenda. Kwenye Biblia za Kiingereza ipo hivyo. Lakini huku inaonekana yule wa kwanza ndo aliyekubali kwamba ataenda lakini hakwenda. Yule wa pili alikataa lakini baadaye akatubu akaenda. Sasa huyu kwenye Biblia ya Kiswahili sasa, huyu wa kwanza aliitikia wito lakini hakukubali wito, kwa sababu vile alivyosema kwamba nitaenda lakini hakwenda, aliitikia ule wito lakini moyoni mwake hakuwa amekubali. Huyu wa pili tunaona alisema kwamba siendi, lakini baadaye akatubu akaenda. Ina maana yeye alikubali ule wito, japokuwa hapa tunaona kwamba alikataa, lakini neno la Mungu linasema alitubu alafu akaenda. Ina maana aliitikia alafu akaenda. Kwa hiyo yule ambaye anakubali wito aliuitikia. Yule ambaye ameitikia si lazima kwamba atakuwa amekubali. Tumeona kwamba huyu wa pili, huyu wa kwanza aliitikia wito lakini hakukubali huo wito. Sasa mtu yeyote ambaye anakubali wito, ndani mwake huwa kuna tabia kwanza ya unyenyekevu, kutaka kuona kwamba ule wito aliopewa anapoenda kufanya kile alichotakiwa kukifanya, lazima analenga sana kumpendeza yule ambaye amempa wito. Sasa hapa tunaongelea Mungu ametupa wito. Kila mtu mahali uliko, Mungu amekupa wewe wito. Sasa inawezekana umeitikia wito wa Mungu lakini haujaukubali. Lakini kuna mwingine unaweza kadhani kwamba hajaitikia wito wa Mungu kwa sababu vile unaona kwamba labda ana maswali maswali sana na nini, lakini kumbe ndani mwake akatubu alafu akakubali ule wito, kama tulivyoona tu kwa hao watoto. Huyu wa kwanza alisema nitaenda na asiende. Huyu wa pili akasema siendi, lakini akajua hapa nimefanya vibaya, akatubu akaenda. Sasa ili kujua kwamba wewe umekubali wito au umeitikia tu wito, itakuwa katika utendaji wako katika huo wito unaofanya. Manake hapa swala halipo kwenye kufanya wajibu wa ule wito. Haipo kwenye kufanya wajibu, iko namna unavyofanya ule wajibu wa ule wito ndio itakayotuonesha kwamba umeitikia tu au umekubali. Sasa huyu anayekubali wito, ndani mwake kiu ya kwanza analenga kumpendeza yule aliyempa huo wito. Kupendeza inakuwa ni kitu cha kwanza. Lakini yule ambaye ameitikia tu, kipaumbele chake ni kuona kwamba kile alichopewa amekifanya, bila kuangalia kwamba yule aliyempa huo wito atafurahi au atafurahi, Atapendezwa au hatapendezwa. Yeye anajua nimepewa jukumu hili, natakiwa nifanye jukumu hili. Lakini huyu ambaye amekubali wito atajua kabisa katika hiki ninachotakiwa kufanya kuna namna ambavyo natakiwa kufanya, lakini nimpendeze yule aliyenipa wito. Sasa hapa tunaongelea kwa habari ya Mungu. Mungu ametupa wito mahali mbalimbali. Siku nyingine tulisema kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu mahali kokote ulipo, huo ni wito Mungu amekupa. Sasa huo wito umeukubali au umeuitikia tu? Kama umeuitikia, tofauti itaonekana kwenye utendaji wako, na kama umeukubali, tofauti itaonekana kwenye utendaji wako. Kwa mfano, kuna kipindi ambacho Sauli alipewa wito wa kwenda kuangamiza Amaleki wote. Huo ni wito Mungu alikuwa amempa. Sasa kwa sababu yeye aliitikia tu wito, lakini hakuukubali ule wito, alienda na alitekeleza kile alichokitekeleza, lakini tofauti na maelekezo ambayo Mungu alikuwa amempa. Utaenda kusoma kwenye Samueli wa kwanza kule kwenye ile sura ya 15, utaenda kupata hiyo habari. Ukianza kule 13 utapata habari ya Sauli mpaka hata kule 15 na jinsi ambavyo Mungu alihuzunika. Maana yake ni nini? Kwamba alipopewa agizo la kwenda kuangamiza Amaleki, alichokitakiwa ni kumuuliza Mungu, hii nafanya kwa namna gani? Anapopata yale maelekezo ya Mungu namna yanavyoenda kufanya, ile hofu ya Mungu inayokuwa ndani mwake ya kutaka kumpendeza Mungu ndio ingemwezesha kukumbuka kwamba Mungu alisema tuangamize kila kitu. Sasa manake alisema kwamba watu waliamua kuacha wale kondoo walionona sijui na ng'ombe walionona ili wamtolee Mungu sadaka. Lakini Mungu alimwambia angamiza kila kitu, mwanamke, mwanaume, wanyama wote angamiza. Sasa yeye akamwacha Agagi akiwa hai yule mfalme, lakini wakachukua kondoo sijui na ng'ombe kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka. Hiyo ilikuwa tofauti na maelekezo ya Mungu. Lakini ni nini kilimnyima kuweza kufanya exactly vile Mungu alikuwa anataka? Ni kwa sababu kipaumbele chake kilikuwa ni kutimiza wajibu kwenye ule wito. Lakini kipaumbele kilikuwa si kwamba nifanye ili Mungu apendezwe. Kwa sababu kama angekuwa nifanye ili Mungu apendezwe, pale ambapo alikuwa anaona kuna tashwishi au okay, ameona watu wameanza kuacha sasa wale wanyama, wamemwacha sijui yule Agagi, angesema mbona maelekezo ya Mungu hayakuwa hivi? Mungu alisema tuangamize kila kitu, kwa nini sisi tumeacha? Lakini kwa sababu ndani yake kulikuwa si kipaumbele kumpendeza Mungu, bali kipaumbele chake kilikuwa ni kufanya ule wajibu. Kwa sababu alikuwa ameitikia ule wito, alifanya kwa sababu alikuwa ameitikia wajibu ule wito. Lakini tunaona mtu mwingine, Musa. Kipindi fulani ambapo Mungu alikuwa amempa Musa zile sheria zake, kuna wakati ilitokea namna fulani watu walishindwa kula ile Pasaka kwa sababu walikuwa wako najis, walikuwa sio clean, walikuwa hawana vigezo vya kuweza kula ile Pasaka. Sasa lakini wakamwendea Musa. Walivyomwendea Musa, Musa akasema, hebu ngoja nirudi tena kwa Mungu nisikie vile atakavyosema. Angeweza kuchukua uamuzi kwa sababu Mungu alikuwa ameshampa maelekezo. Angeweza kuchukua uamuzi, lakini kilichofanya ni nini? Kwamba lengo lake alikuwa anakitamani kufanya, kwamba kila ninachokifanya Mungu aliyeniita katika wito niweze kumpendeza. Kwa sababu gani? Alipokea ule wito ambao Mungu alikuwa amempa. Lakini ukiangalia hata Daudi katika utumishi wake alipokuwa anamtumikia Mungu, kuna wakati alikuwa anamuuliza Mungu, Mungu, nipande kwenda kupigana na hawa, labda ni Wafilisti? Mungu alikuwa anamwambia nenda. Sasa ile tu Mungu kumwambia nenda, bado ndani mwake akawa hajaridhika. Okay, sasa nitaenda niwapandie kwa njia gani? Kitu gani alikuwa anakitamani? Alikuwa anatamani kumpendeza Mungu katika ule wito aliopewa. Sasa na sisi katika maisha yetu na katika utumishi huu tulionao, utumishi mahali kokote unapomtumikia Mungu, iwe kwenye ofisi za serikali, iwe kwenye taasisi binafsi. Umeitikia tu wito au umekubali pia na ule wito?
Kwamba katika kutenda kwako kule unatamani kweli Mungu apendezwe na apokee kile ambacho wewe unakifanya, au unafanya tu kwa sababu ni wajibu. Kwa sababu ni wajibu. Ukifanya kwa kutimiza wajibu, kuna faida hauwezi kupata. Hauwezi kupata. Kwa hiyo mtu aliyekubali wito tunamuona kwenye namna ya utendaji wake, na mtu aliyeitikia tu ule wito tunamuona kwa namna ya utendaji wake. Huyu aliyekubali atatamani kumpendeza yule aliyempa wito. Huyu ambaye ameitikia tu atatamani kufanya tu kwa sababu anatakiwa kufanya, bila kuangalia kwamba huyu atapendezwa au hatapendezwa. Sasa tunapojikuta tunakuwa watu wa kuitikia wito lakini si wa kukubali wito, ndio maana tunajikuta pia utendaji wetu uko chini ya kiwango sana, kwa sababu hatutazingatia kwamba okay, hiki ninachokifanya Mungu anapendezwa kwa kiwango gani. Hatutakiangalia hicho. Kwa sababu gani? Sisi tumeitikia wito. Kwa hiyo tunachokifanya, tunafanya wajibu ulio katika ule wito bila kuangalia kupendezwa kwa huyu aliyetupa wito. Lakini tukikubali sasa, tutajikuta hata kama ni kwenye kumtumikia Mungu, hatutatumika tu kwa sababu tunatumika. Hatutatumika kwa sababu tunatumika. Tutatumika kiwango ambacho tunatamani kwamba katika kutumika kwangu huku Mungu aweze kupendezwa. Ninafanya kazi yoyote ninayofanya mahali hapa, natamani Mungu aweze kupendezwa. Niko namsaidia mtu katika hiki ninachomsaidia, natamani Mungu aweze kupendezwa. Hapo unakuwa umekubali ule wito. Si tu kwamba umekuwa ni mwitikiaji, ila umeukubali ule wito. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Kila aliyekubali wito, lengo lake kubwa huwa ni kufanya huo wajibu, analenga kumpendeza yule aliyempa wito. Aliyepokea wito, lengo lake huwa linakuwa ni kuona tu vitu vinafanyika. Sasa hivi tumekuwa sana watu wa kutaka kuona vitu vinafanyika, lakini hatuzingatii sana vimefanyika kwa namna gani. Yaani tunaangalia quantity, kiwango cha utendaji, lakini hatuangalii ubora wa utendaji. Sasa Mungu anachokitamani wakati wowote huwa anatamani ubora wa utendaji kuliko kiwango cha utendaji, kwa sababu kazi inaweza ikawa imetendeka kwa ukubwa sana, lakini haina ubora. Haina ubora. Sasa tunapotafuta kumpendeza Mungu katika utendaji wetu, tunaweka ubora kwenye vile tunavyovifanya. Lakini tunapojikuta tu tunafanya kama wajibu, tunakuwa tumefanya kwa ukubwa lakini si kwa ubora. Lakini kile Mungu anachokipokea si kile kilichofanyika kwa ukubwa, ni kile kilichofanyika kwa ubora. Kwamba hata kama ni kidogo sana kimefanyika, lakini kifanyike katika ubora. Lakini kama ni kikubwa basi kimefanyika, lakini kifanyike katika ubora. Si kwamba kuwe na kitu kikubwa kilichofanyika, lakini ndani hakuna ubora. Hiyo inakuwa tumepokea kweli, tumeitikia wito, lakini hatujaukubali huo wito katika utumishi wetu mahali kokote tunakofanya. Lakini tamanio kubwa kabisa la Mungu, tamanio kubwa kabisa la Mungu ni kutuona watu wake aliotuweka huku ulimwenguni tunafanya kila kitu kwa kuangalia ubora. Tunafanya kila kitu kwa kuangalia ubora. Mungu amekupa kazi fulani au umepewa ni kazi fulani kwenye ofisi fulani, unachotakiwa, Mungu anachokifurahia kwenye kile unachokifanya ni kuzingatia ubora wa hicho unachokifanya. Sasa ubora unaletwa na vitu vingi. Ubora unaletwa na vitu vingi, lakini kitu kikubwa kinacholeta ubora ni ile hali ya moyo. Umefanya kutoka katika moyo wa namna gani ndio inayoweka ubora katika kile unachokifanya. Na sasa ile hali nzuri ya moyo, moyo ulio mzuri ndio unaokubali wajibu. Moyo ambao si mzuri huwa unaitikia tu wajibu. Kwa hiyo kuzingatia ubora inakuwa sio kitu cha msingi. Lakini Mungu atusaidie katika jina la Yesu.
Mungu atusaidie katika wajibu Mungu ametupa. Unafanya kazi mahali kokote, wewe ni mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kuhubiri Injili, kwa ajili ya kuongoza watu kwenye njia ya Mungu. Kinachotakiwa cha msingi ukifanye ni kuzingatia ubora katika hicho unachokifanya. Saa nyingine kuzingatia sana ubora inaweza ikakukosesha vitu vyako, lakini hebu tuangalie kama Mungu ametuita ili tufanye. Sie Mungu anaweza kufanya kwetu zaidi ya vile ambavyo sisi tunaweza tukadhani, kwa sababu sisi tunaweza tukapunguza ubora ili tuweze kupata 1, 2, 3, 4, 5. Lakini Mungu katika kuweka ubora, yeye anaweza kutupa mara 100 zaidi ya hivyo ambavyo sisi tungevipata kwa kupunguza ubora. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Unapofanya chochote kile unachokifanya, lenga ubora. Na ubora utawekwa na nini? Na ule ukubali wako. Umekubali ndani ndio itakufanya ufanye katika ubora. Ukiona unafanya vitu lakini haujali kuangalia ubora, umeitikia tu kama yule alisema baba nitaenda na asiende. Ila ukiona unazingatia ubora, ni pale ulisema mimi bana hiki kitu sifanyi. Lakini Mungu naomba unisamehe. Mimi si ndio umeniweka kwenye hii nafasi. Japokuwa napita kwenye upinzani, japokuwa napita kwenye shida, Mungu naomba unisamehe. Lakini unaenda unajikuta unafanya. Unazingatia nini? Unazingatia ubora. Kwa sababu gani? Moyo wako umekubali. Na hicho ndicho Mungu anachokitaka. Anasema watoza ushuru na makahaba watatutangulia. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa watu wako kwenye dhambi. Wako kwenye dhambi kabisa. Lakini kuna kiwango cha hofu ya Mungu alichonacho kuliko sisi ambao tunajua neno la Mungu, tumemjua Mungu na nini. Yaani kwamba kuna vitu vingine tunafanya tunafikiria kwamba Mungu atakubali tu kwa sababu sisi tumeshamjua Mungu siku nyingi jamani, miaka 20 huko kwenye wokovu, kuna vitu gani ambavyo huvijui? Lakini kumbe kuna ile hofu ya watoza ushuru na makahaba inatakiwa iwe ndani yetu, ili kila wakati tuwe tunajiona kwamba sisi tuko katika hali ya dhambi, ili tuweze kumkaribia Mungu zaidi aweze kutusaidia. Lakini tukishajiona bana hapa niko sawa tu, hamna chochote. Ukishajiona uko sawa hamna chochote, kwanza inapunguza ule ubora. Kwa hiyo ile kwenda mbele za Mungu kwa hofu na kutetemeka kama wale watoza ushuru na makahaba, tunakuwa hatuna hiyo. Kwa hiyo ndio maana neno la Mungu linasema hivi, watatutangulia kwenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tunaitikia wito lakini hatukubali. Wale wako tayari kukubali wito. Wako tayari kukubali wito, lakini kule kwenye vile vifungo bado vimewafunga. Lakini kwa sababu wanakubaliana na Mungu, kama Mungu utaweza kunisaidia kweli mimi kutoka hapa, Mungu mimi nitakutumikia. Umeona ni nini hicho kitu? Kwa sababu ya ule ukubali wao pamoja na kwamba wako kwenye dhambi. Tuliona hata kipindi kile kwenye ile Luka 18, yule mtoza ushuru na yule mfarisayo. Mfarisayo alienda kwa Mungu akiwa anajihesabia haki, lakini yule mtoza ushuru alienda kwa unyenyekevu kwamba Mungu, mimi sistahili, mimi sistahili kabisa, ninaomba tu unirehemu, sistahili hata kukuangalia wewe. Lakini yule alitoka amehesabiwa haki, yule mfarisayo akatoka hajahesabiwa haki. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliishi kama amemzoelea Mungu, hakulenga ubora, alikuwa amepokea, ameitikia wito wa kumtumikia Mungu, lakini hakuwa ameukubali ndani. Kwa sababu ya kule kutokukubali ndani, unyenyekevu ukawa hamna. Kwa Mungu atusaidie sana, tuwe na mioyo kama ya wale watoza ushuru na makahaba, ambayo inamhofu Mungu kila wakati. Inamhofu Mungu kila wakati. Hata kama tumeokoka tunajitakasa kila siku, lakini ile kumhofu Mungu kila wakati na kutamani kumpendeza Mungu kila wakati, hiyo ndiyo itakayotupa sisi usalama. Kwa sababu hofu ya Mungu ni zawadi ambayo Mungu amempa mwanadamu ili asije akakosea. Kwa Mungu atusaidie sana, tuachane na mambo ya kutaka tu kutimiza wajibu. Tulenge kumpendeza yule aliyetupa wajibu. Kwa nini? Kwamba tuwe tumekubali ule wito aliotupa. Tusiwe waitikiaji tu, alafu tusiwe kwamba tumekubali. Tukiwa waitikiaji tutafanya anyhow. Tutafanya vyovyote tu vile. Lakini tukiwa tumekubali, tutamwambia Mungu, najua hii kazi ni ya kwako. Mimi katika ubinadamu wangu siwezi. Nategemea nguvu zako za kuniwezesha kufanya ili niweze kufanya katika kile kiwango ambacho Mungu kinakupendeza wewe.
Mungu atusaidie watu wa Mungu. Mungu anatupenda mno, lakini sisi wakati mwingine ndio tunamkatisha Mungu tamaa, tunamdisappoint kwa vile ambavyo vile alivyotamania ili tuweze kufanya ili aweze kutusaidia, tunakuta hatufanyi hivyo. Tunaona tu kwamba okay, kwa sababu Mungu ameniambia nifanye hiki, basi mimi naweza nikafanya vyovyote vile, kwani yeye si ndo ameniambia? Tusimfanyie hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye aliamua kufa msalabani, kujitoa kwa ajili yetu, ili sisi tuweze kuishi maisha yaliyo kwenye moyo wake. Neno la Mungu linasema hata Yesu alikuwa mtii hata mauti ya msalaba. Kwa nini alikuwa na sababu gani ya kutii? Yeye ametumwa kuja kuokoa ulimwengu, hana dhambi, sisi tuna dhambi. Si angesema Bwana Mungu, mimi vitu vingine sibebi. Lakini tunaona alibeba kwa unyenyekevu mkubwa. Tunaona hata pale alipigwa, lakini alitemewa mate, lakini anasema hakufunua kinywa chake, kama kondoo alikuwa ananyolewa manyoya yake. Hebu Mungu atusaidie watumishi wa Mungu, turudi katika ile hali ya kumhofu Mungu. Kiu yetu iwe ni kumhofu Mungu, hata katika wito aliotupa tukubali kama Yesu alivyokubali, bila kujali kwamba katika wito tunapita kwenye changamoto gani. Si ndio? Kwa sababu sasa Yesu alikuja, changamoto lazima ziwepo. Saa nyingine kuna mahali ambapo wewe unatakiwa kulia, lakini moyo wa Mungu ufurahi. Si kwa sababu anataka kukutesa, lakini ni nini? Alishalipa pale. Kwa hiyo anachokitamani kuona kwamba kwa kiwango gani na sisi tunapokea kwa mzigo kile ambacho amekifanya. Tunathamini kile ambacho amekifanya. Kwamba ule wito anaotupa si tu kwamba tunauitikia, tunaukubali. Alafu tukishaukubali, yeye anatuongoza ni namna gani ya kuweza kufanya kile ambacho anataka. Mungu atusaidie sana. Tumwangalie Yesu jinsi alivyoteseka. Hakuwa na sababu ya kuteseka, lakini alikuwa anatufundisha sisi. Kule kwenye Warumi 8:17 anasema hivi, ikiwa sisi tu watoto, basi sisi tu warithi, warithi pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tutukuzwe pamoja naye. Sasa sisi watu wa Mungu tunatakaga sana ile kutukuzwa, lakini hakuna kutukuzwa bila kuteseka. Maanake kuteseka ni nini? Huku ulimwenguni shetani anatupiga vita ili tusiweze kufanya katika kile kiwango ambacho Mungu amekikusudia. Kwa hiyo ndio maana kuteseka kutakuja hapo, kwa sababu pale unapotaka kumpendeza Mungu, shetani ndipo atakuletea vipingamizi vya kila namna ili ufike mahali useme Mungu kama kukutumikia ni hivi, basi mimi naacha. Inatakiwa watoto wa Mungu tufike mahali tuseme hivi, hata kama shetani utanipiga vita kwa kiasi gani, siwezi kukubaliana na uongo wako, bado nitashikamana na Mungu, bado nitaendelea kumpenda Mungu, bado Mungu kwangu ni mwaminifu, bado Mungu ananipenda kupita upeo. Kumuonyesha nini? Kwamba si kwa sababu labda tunaishi kwenye mazingira ambayo labda hayana vita, hayana upinzani, ndio tunaona upendo wa Mungu. Hapana, upendo wa Mungu tunauona hata pale tunapopita kwenye upinzani kwa ajili ya kukamilisha yale ambayo Mungu amekusudia. Kwa Mungu atusaidie kuwe na ukubali ndani mwetu. Kiu ya kuona tunampendeza Mungu iwe ni kubwa sana katika yale majukumu Mungu aliyotupa. Sio kwamba Mungu Yesu ndio amenipa bana jukumu, wewe mwenyewe utajua bana usiponisaidia. Hicho ni kiburi. Hicho ni kiburi. Lakini Yesu alikuwa mtii hata mauti. Alikuwa mtii, hakukosea, hakuwa na dhambi. Sisi tuna uhalali, kila mahali kuna uhalali wa kumpa shetani kutuzuilia. Alafu bado tunaweza tukaenda mbele za Mungu tukamuongelesha kwa kiburi. Haifai iwe hivyo, kwa sababu Mungu ameshafanya kila kitu kwa ajili yetu. Tunatakiwa tumwendee, tujue kwamba Mungu kwanza ni mtakatifu, na tunapomwendea tumwendee na mioyo iliyopondeka. Hata pale unapojikuta unapita kwenye vita, moto mkali kwa sababu ya kumtumikia Mungu. Tunaona Ayubu alipita kwenye moto mkali alipokuwa anamtumikia Mungu, kwa sababu ya utakatifu wake ndio uliompitisha kwenye ule moto. Tunamwona Yusufu, ile kutaka kuambatana sana na Mungu ndio ilompitisha kwenye ule moto, lakini bado angalia mioyo yao. Ayubu anasema hivi, mimi kiukweli najua kabisa huyu ana nguvu. Huyu ana nguvu, lakini je, atanijibu sawasawa na nguvu zake? Hapana, hata nitenda sawasawa na nguvu zake, atanisikiliza. Umeona nini? Kwamba alikuwa anajua kabisa huyu Mungu sio mkatili. Mungu sio mkatili. Kwa hata kama napita, utakatifu wangu unanipitisha kwenye njia ambayo nitapata matukano ya kila namna, lakini najua kabisa huyu naye wasiliana naye, huyu ni mtakatifu, hawezi kunifanyia ubaya Wa namna hiyo. Kwa hiyo anamwendea kwa moyo uliopondeka, moyo ulionyenyekea, kwamba Mungu kweli hapa analia, lakini najua wewe ndio msaada. Najua nateseka kwa sababu ya kazi yako, lakini najua Mungu wewe ndio msaada. Mungu anatamani tumwendee kwa hiyo mioyo, ili nini? Aweze kuachilia msaada. Lakini angalia, tunapomwendea Mungu kwa kiburi, shetani anakwenda kuanza kumtukana Mungu kule. Ndo mtumishi wako huyo sasa, si ulikuwa unajivunia, mbona sasa anakuongelesha kwa jeuri kiasi hicho? Inatakiwa kwamba hata shetani anapoenda mbele za Mungu aseme, kiukweli huyu amepita pagumu, lakini mbona bado moyo wake unampenda sana huyu Mungu? Mbona hataki hata kumwazia mwazia vibaya? Hicho ndo kitu ambacho Mungu anataka. Na tukifika hapo, kuna vitu vikubwa sana tutaona Mungu anafanya kwenye maisha yetu. Kuna vitu vikubwa sana tutaona Mungu anafanya kwenye maisha yetu. Mungu atusaidie tuwe na kiu ya kutaka kumpendeza Mungu. Tukubali wito anaotupa, tukubali ule wito na tuweze kukubali kuingia gharama ya kutimiza ule wajibu wa ule wito tuliopewa. Tusio tu waitikiaji kama yule alisema baba nitaenda, lakini hakwenda. Yule alisema sitaenda, baadaye akatubu akaenda na akawa amehesabiwa haki. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Mungu anakupenda sana. Mungu upendo wake ni mkubwa na pia hastahili kufanyiwa vitu vibaya. Alishatufanyia vitu vingi sana. Mungu akubariki sana.